Tuliamua kuanzia nyuma, tukarudi tena pale tukasubiri. Hatujakuwa wabishi. Wanaluvio uongo? Hatujakuwa wabishi kabisa. Tunashirikiana nao vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi tungeomba, kwa sababu tumekaa muda mrefu toka Januari mpaka leo hatuna kitu tutafanya. Basi watusaidie na sisi tuvukishe hayo maji tuendelee na shughuli zetu. Sijasema leo. Sijasema leo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya maji hata leo tukifungua ni shida kubwa sana. Kwa sababu sisi tunatembea na maji. Sisi tumetembea na maji kuanzia intake mpaka Luvuyo tukastop na tukafunga kule juu. Kwa hiyo hata leo tukisema tunafungua tena maji mpaka tuanze kutembea naye. Kwa hiyo sijawaambia mturuhusu leo, hapana. Haya ni maoni yangu kama mwananchi mwenzenu. Kama mtakuwa na huruma, tuoneni huruma, sisi tuendelee kutesti maji. Hatutoi maji. Nimesema kama mtakuwa na huruma, sijalazimisha. Ili sisi tuingize maji kidogo tutesti, vinginevyo sasa mkuu wa mkoa sisi tunasimama tena kazi.
Hebu mzee njoo.
Tulia tulia kwanza, msipige kelele.
Njoo.
Baba yako unionee huruma.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Nikisema towe nguo hizi nimekuwa kama masisi ya kwenye chungu.
Hapa usitoe.
Unionee huruma kwanza, maji yaje hapa Luvuyo. Mimi nina wake wawili, mmoja huyu mama mdogo, tokana naanza kujifungua mtoto wangu mimi ana miezi miwili. Kinyesi hiki atasafisha na nini bila maji? Mwanangu, chonde tu tuhurumie, si wenzio. Maji hatuzuii.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kama umenielewa bana, hata kesho naomba maji, kelele hizi hasipo. Kwa jina naitwa Henry Simon Mwalongo.
Tumekusoma mzee.
Mwanangu, chonde chonde chonde, nipo ya miguu yako.
Nimekuelewa.
Tunafanya kupangusa na vitambaa maji. Bwana wewe mwanangu, asante.
Swala langu mimi juu ya maji. Naona mpaka leo kuja huku mkutano mpaka mkoa afike ni juu ya maji. Juu ya haya maji tunachotaka tuelewane, twende vizuri. Wote ni wananchi, wote watu wa mkoa. Tusiwe na watu kama wa nani huko wa Matola. Wamepaka mpaka sema wa huku wasipandishe kule, wa huku wasije huku. Mpaka wataki. Warekebishe mpaka wa maji wasipate. Maji tengi hali lijae ile hapa. Hatuzui maji, ni ya Mungu. Tengi hapa lijae maji, tuanze kujimwaga, kwa Njombe wajimwage, tuwe kitu kimoja. Sio malumbano, sio nini. Kitu cha Mungu tulumbane, si wanadamu. Nilichotaka kusema kwangu kuja kwangu mpaka ni hili la maji. Tusizidi kukaa mkutano huu maji, mkutano huu maji. Sasa tunakwambia mkuu wa mkoa leo usaishe. Kazana hapo paishe, yajae maji. Hapo yajae, maana watu wana wasiwasi yatajaa hapo. Wameenda hata kunionyesha atapandisha kusukumana kwa hapa yatapandisha tu. Mungu ataingiza maji. Tumalizane maji. Ni barabara sasa leo kutukungudu kumwe tu ni maana kudima. Barabara chafu. Yaani mpaka sasa tuna shida za kufua nguo maji mtoni huko kama mimi nitachota mara ngapi mpaka nifulie nguo. Ni hilo tu waheshimiwa wetu. Tunashuka kufika mkoa kijiji hiki.
Alafu uzungumze kwamba ni kwa nini sio kweli mwezi wa 10, kwa nini tumeenda miezi miwili. Uzungumze kama kijana.
Sawa.
Kesho utakuwa mkuu wa mkoa, sio muongo muongo.
Ni sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tumezungumza kwa kina kama alivyotoka kuzungumza katibu mwenezi. Aliyozungumza ndivyo tulivyozungumza sisi. Na kwa nini tulitoka kwenye tarehe 30 mwezi wa 10 kupeleka mwezi wa 11? Ni kwa sababu mimi na upungufu wa bomba za GS au za chuma zenye umbali wa kilomita kama 3 na point, lakini ni pisi 565 ambazo kimsingi hizo taratibu zake za manunuzi zimeshaanza na viwanda vyetu vya kwetu hapa vizalishi. Mkandarasi ambaye amepata supplier, huyo mzabuni aliyepata, kwa taarifa ambazo tunazo zile bomba ameagiza China. Kwa baada ya kuona tuna huo upungufu, kazi zingine zote tutaweza kuzikamilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini hicho kipande cha kilomita 3 kufika mwezi wa 10 na leo tuko mwezi wa 9, tukaona kabisa tutashinda. Tukaona tujiongezee muda angalau mwezi wa 11 tarehe 30 tutakuwa kama mambo yataenda vizuri tutakuwa tumeukamilisha. Ndicho tulichokubaliana.
Sikiliza, mimi hata mkijiongeza mpaka mwezi wa kwanza mwakani, hapa maji yapo kuanzia leo au kesho.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitaomba
Kwenye chanzo cha zamani maji hapa kijijini.
Mheshimiwa Mkuu, nitaomba nieleze kidogo ili nieleweke vizuri.
Yaani kueleza kidogo au kueleza vizuri, sema maji hapa yatakuwepo lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji yapo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba kile chanzo cha Igongwi kina maji ambayo kimeteka yanamwagika barabarani, kwa maelezo ya wananchi ambao wamefika siku za karibuni.
Ehe.
Na kimsingi pale tumeshauriana yale maji yanayomwagika barabarani hayapasi kumwagika barabarani, yaruhusiwe kule kwenye chanzo, yaende kwenye chanzo cha zamani ambacho kinahudumia hapa. Na tukakubaliana kwa
Hiyo kazi inafanyika lini?
tutafanya kesho mkuu. Tutatuma mafundi kesho.
Nisikilize ndugu yangu. Unasikia? Unajua sisi wote ni vijana.
Ndio.
Mimi naheshimu kazi yako kama engineer professional. Kwanza kimaadili sio sahihi maji yamwagike barabarani. Hapa baki hapa na timu yako, shughulika na timu yako Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kama ni Jumatatu maji yaje. Unaweza ukaona hisia za watu hapa. Na sisi kama viongozi hatuwezi kupuuza hisia za watu. Kwenye mazingira haya, hata kakangu Besi Simba nikikwambia nenda, utaniambia RC, kwenye haya mazingira siwezi. Kwa sababu lazima vitu hivi, amesema mamangu pale mwanzo kabisa, mambo ambayo ni ya Mungu yasitugombanishe. Tumevumilia muda mrefu. Hebu maji ya hapa yaje. Kwanza wayaone maji yao kwamba wao hawana shida. Kwa sababu wanachokwambia hapa, wao wanataka maji. Wanataka maji yafike wapi? Hapa. Hebu tulete maji kwanza. Hili ambalo ni la kwetu la kuendelea tulifanye baada ya maji hapa. Ndugu yangu. Na wala tusitafute ubaya na mtu. Wala tusitafute fitina. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Wananchi wetu wana haki wanachokizungumza. Na tusipuuze hisia zao. Unasikia engineer?
Ni kweli.
Tusipuuze hisia zao. Tukaja hapa tukasema sisi serikali ninao uwezo wa kusema polisi kaa, bomba chimba. Lakini itanibariki nini? Nao uwezo kuchukua polisi wakipanga field force, haya chimba na bunduki. Wanachimba, bomba inawekwa, wanachimba, bomba inawekwa. Lakini vitu hivi ni maridhiano ya imani za mioyo. Kwamba kili mwisho wa siku hawa watu si hawana maji. Ukimwona mzee mzima yule anakuelezea mambo ya ndani, unakuja tu kwamba hivi hapa mama leo akijifungua hali inakuwaje? Hawa watu hawana maji, lakini wao wana mradi wao wa maji. Sio kwamba hawana maji kwamba sasa jamani sisi tu, wao wana mradi wao wa maji. Hebu tuwete.